Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba kaunti zimehimizwa kutumia vyema pesa za dharura ambazo hupitishwa bungeni kwa ajili ya kushughulikia uhaba wa chakula nchini. Katika kaunti ya Narok, ukame umekithiri katika maeneo tofauti, huku Wakenya wakiendelea kuathirika kwa kukosa unga.
Kwenye kijiji cha Talek katika maeneo ya Narok Magharibi, wakazi wa eneo hili walipewa chakula cha msaada kutoka kwa msamaria mwema aliye raia wa Marekani katika jimbo la California, Anita Lee.
Mayor, San Francisco Mayor Ed Lee's wife. I'm here for vacation, but I find out that the Kenya people, they lack of food. So I just like asked around my friend, so they donated all the goods, and my friends are really, really generous. They all together, they have donated $30,000. That's 3 million shillings, right?
Msemaji Olotiasit Kamwaro alisema wanakijiji wanakabiliwa na madhara ya ukame ambayo pia yameathiri mifugo ambayo ni tegemeo la maisha. Kamwaro alisema kaunti zote zimewekeza pesa hizo za dharura na kwamba huu ndio wakati mwafaka wa kutumia fedha hizo.
Kiangazi saa hii imezidi sana pande hii, hata kupata unga ni shida. Hatuna unga saa hii kwa Kenya. Hata watu vile mnaona akiwa wengi hivi, alipenda sana tukitangazia ina chakula atakuja siku ya leo. So saa hii kiangazi ni kubwa sana, ni mingi sana, imeangamisha watu, hata ng'ombe inakonda. Na sisi tukiwa Wamasai, especially chakula yetu ni ng'ombe kuuza ama kukamua, lakini saa hii tumeangamika sana, hakuna maziwa, ng'ombe anoni, hatuuzi, hakuna pesa na hakuna unga. So tukipata tumefurahia sana, maana yake tuko na kiangazi sana sana area hii.
Mtoto hakuna unga, sisi hakuna unga, kama naenda sokoni hakuna unga hata. Anasema nataka serikali analete unga, hakuna unga.
Sisi nafurahia sisi kwa sababu nyinyi, kwa sababu imeletea nyinyi sisi msaada. Sisi nafurahia nyinyi kabisa. Kiangazi imekuwa imezidi. Sisi hatapati unga kwa duka na bei kali, unga imekuwa bei kali. Sisi nafurahia nyinyi kabisa.
Nikiripotia MBCI Wikendi, mie ni Ruth Chege.